Anza.
Wewe anza.
Si uanze jamani.
Anza jamani.
Ah, mpenzi una mzaha.
Wewe anza.
Naam, karibuni katika habari za hivi sasa. Kwa majina anajulikana kama Ulu Asma.
Nami ni Ratish Abfala, mtafsiri wake wa lugha.
Naam. Katika habari risasi ndani tunapata habari kutoka kwa mama rais wa Tanganyika kuwa kuna waundaji skiti kutoka nchi jirani, kutoka kwa nchi ya Vasco Danganya ambao wamechomwa kukanyaga nchi Tanganyika
Yani news bulletin, eh? Yani content creators. Naam, wamekuwa banned from entering Tanzania.
kwa sababu walikuwa wanafanya mzaha na mama na kuleta ucheshi kwa mama. Kwa hivyo wamekatazwa kufika huku, na yeyote ambaye ataonekana akifika huku atakuwa chini ya kupumzika.
Yani under arrest.
Au wanaskiti wanajiuliza, nyinyi kama wanaaskari wa Tanganyika mnakawia kuwakamata kwa nini? Kwani nyi hudu alama ya du kuduku.
Kwani nyudu?
Ngoja kwanza mpenzi, napata habari kutoka Nairobi Umbea kuwa kuna kijana mmoja ambayo anataka kuokotwa, pick me.
Naam, naam. Ndio.
Anakasirika kwa kuwa yeye hakuwa ametajwa katika listi ya hawa Kapenguria 6. Ni ucheshi sana, ni ucheshi sana.
Jeshi mno.
Wacha basi tuende kwa mwanatangazaji mmoja kutoka nchi Kenya atuambie ground inasemaje huko.
Ndio Malcolm, kwako studioni.
Asante sana Rati Chafala na Ulu Usma. Usikini machaji na manyonyo siku hizi studio zetu za hapa choche za soe. Na buda ni muwe cheche. Mjaka Fine, Mokaya, Mluo na Leni wamedandiwa na manjege kutoka TZ. Mimi ni venye saizi jo manze niko choche bana manze. Wanaka kuni round mbaya. Eh? Ai jo, after tu ni nini usi? Ai buda mimi ni kuingia ingia bana jo. Sitake jua.
We!
Naam.
Basi kwa nchi unajua nilijifunza nini nilipoenda Kenya?
Nini hiyo?
Ni mbaya. Wanasema kuwa ni mbaya.
Ni mbaya. Wanasema ni mbaya.
Ni mbaya. Basi sasa si asante sana kwa kuungana na sisi. Tumemaliza. Cut. Ami naomba kama anaweza letewa dakika msaidizi.
Ehe. Dakika msaidizi. Mimi nitakunywa mpenzi hapana.
Yes, na mpenzi hapana ndio gani?
Pep, si.